Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Afya Yako ambacho kinakuja kila Alhamisi katika stesheni yetu ya New Africa TV Swahili. Na kama kawaida sisi tunajadili mambo kuhusiana na afya katika bara letu la Afrika. Leo katika studio tunajadili kuhusu masuala ya maumivu ya kichwa ambalo ni jambo ambalo limekuwa likisumbua watu wengi katika bara letu. Ni jambo ambalo wengine watalichukulia la kawaida, lakini kuna wengine ambao litalichukulia ni jambo ambalo litawapatia utata. Na leo katika studio tunao wageni wawili ambao ni madaktari watarajiwa ambao wameweza kujua kuhusu swala hili, wakalipitia wao wenyewe na wataweza kutueleza zaidi. Je, inakuwaje ama inahusikaje mpaka wewe unaweza kuwa na maumivu ya kichwa? Karibuni sana wapenzi watazamaji, na zipo nambari katika screen hapo, ukitaka kuwasiliana nasi jisikie huru, unaweza piga simu kuuliza swali ama hata kucomment. Karibuni sana wageni wetu katika studio, pengine ungeanza kujitambulisha.
Asante kwa majina, mimi naitwa Halima Din Muhammad, niko mwaka wa 5 katika University ya IUA.
Naam. Mashallah, karibu sana Dr. Halima.
Asante.
Kwa jina mimi naitwa Rashida Yakub, ni daktari mtarajiwa, niko mwaka wa kwanza IUA na tokea Tanzania.
Mashallah, karibuni sana madaktari Halima na Rashida. Na kama tulivyoanza, yani swala hili la maumivu ya kichwa ni jambo ambalo ni kawaida sana kwa watu wengine, na watu wengine ni jambo ambalo litawapatia utata, hususan katika maisha yetu sisi kama vijana na pia watu wazima. Yani maumivu ya kichwa ni jambo ambalo linatokea sana mara kwa mara. Utasikia mtu naumwa na kichwa, nafanya hivi nafanya hivi, na zipo yani kisayansi ama sisi kama madaktari kuna vile ambavyo tutaweza kudefine ama kueleza maana ya maumivu ya kichwa na sababu zake, na mpaka pale ikafikia mpaka ikawa dhahiri kwamba mimi naumwa na kichwa. Pengine tuanze tu hapo katika kumweleza mgonjwa ama mtu pale unapohisi maumivu ya kichwa, pengine ni nini ama wanafaa waielewe vipi?
Ukiongelea maumivu ya kichwa, kwanza tuongelee kwamba kichwa chenyewe, yaani ubongo umejaladiwa au uko na pande zake.
Naam. Mhm. Naam.
Kwanza pande ya kwanza ni pande ya mfupa ambao tunauona.
Naam.
Alafu ndani yake kuna kama layers, naweza nikasema layers au labda majalada, yani kama ngazi kama tatu hivi ili kufikia ubongo.
Mhm. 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 Mhm.
Yani hizi njia zote zimewekwa ili kulinda ubongo, kwa sababu ubongo ni kitu muhimu kwenye mwili wa binadamu.
Mhm. Naam.
Sasa ili kufikia huko, sasa hiyo ni ubongo. Halafu sasa maumivu yani ubongo wetu unaitwa nerves, yani kama mishipa ya fahamu.
Naam. Naam.
Sasa maumivu ya kichwa yanakuja pale ambapo ile mishipa ya fahamu itasumbuliwa.
Naam.
Hiyo mishipa ya fahamu kazi yake ni kusambaza habari kutoka kwenye mwili. Umeona?
Mhm.
Sasa ikisumbuliwa ndo hapo ambapo italeta maumivu.
Naam. Okay.
Na inasumbuliwa vipi? Inasumbuliwa kama labda kama kuna yani kutokana na sababu tofauti, yani kama unaweza kama kuna mishipa ya damu imekawa labda vijidudu vimeingia, bakteria au virus.
Naam. Naam. Mhm.
Alafu pia inaweza kama hizo ngazi za ubongo zimekuwa zimesumbuliwa pia, ambazo zinasababisha pia na vijidudu na pia na nani vijidudu labda na virus, yani vijidudu viko vijidudu vya aina nyingi.
Okay. Mhm. Virusi. Naam.
Kingine ni kwamba ili kichwa kuna sababu zingine za nje.
Mhm.
Kuna sababu ambazo zinatoka kwenye kichwa ambazo zinasababisha kichwa kiume, na pia kuna sababu ambazo zinatoka nje ya kichwa.
Naam.
Umeona? Sasa ndo kama hizo sababu za kusimama kwa muda mrefu, kwenye sehemu ambayo ina kelele nyingi.
Mhm. Okay.
Umeona? Hiyo inasumbua ule mfumo wa kichwa au mfumo wa mwili ambao utasababisha kichwa, utasumbua zile mishipa ya fahamu ambayo itasababisha uumwe na kichwa.
Okay. Yaani kwa hivyo hapo tukiangalia, tunaangalia kwamba zipo sababu mara mbili. Kuna zile ambazo zipo ndani ya kichwa na kuna zile ambazo zinatoka nje ambazo zitaweza kusumbua yani maendeleo ama vile ambavyo akili itakavyotaka kufanya kazi, sivyo? Na kama nimekuelewa vizuri, katika hizi sababu ambazo zipo ndani ya kichwa zinasumbua nerves na bado pia zinasumbua zile layers ambazo zinafunika ubongo wa kichwa, sivyo dada yetu Halima? Pengine tukiangalia pia katika zipo sababu zipi nyingine hapa, yani kando na hizo za ndani ya kichwa, tuanze kwanza na ndani ya kichwa, zile sababu za ndani ya kichwa ili mtu aweze kuelewa vizuri pale ndani inakuwaje. Pengine zipo sababu zipi zingine kando na nerves na nani layers?
Kunazo sababu nyingi ambazo zasababisha ambazo haziko ndani ya mwili, kama ukosefu wa kunywa maji mengi yafanya mwili ukauke, hasa ubongo utakuwa haina ile maji ya kufanya ifanye kazi.
Okay. Okay. Mhm. Okay.
Na pia namna ya chakula ambayo tunakula, kuna chakula vingine ambavyo tuna madhara nao, hasa watu wengine wao washona mwili ama kitu kingine, lakini kuna watu wengine tofauti wao waumwa na kichwa, hasa hawajui sababu gani imesababisha mpaka naumwa na kichwa hivi bila sababu.
Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Pia kuna kutembea sana kwa jua yasababisha kuumwa na kichwa.
Okay.
Katika hizo ambazo mimi naweza zikumbuka kwa sasa ni hizo, lakini nyingi sana huwa kuleta kuumwa na kichwa kwa sababu huwa ni ndani.
Okay.
Mtu kama ana fikira nyingi sana ama hali vizuri, hata anakuwa na upungufu wa damu yaweza kumletea, kwa sababu ubongo ataka damu nyingi.
Kweli.
Sasa upungufu wa damu yaleta kidogo kichwa kuumwa.
Okay.
Na pia kuna watu wengine ni maradhi katika ambayo yako katika family.
Okay.
Sasa ikiwa yako katika family zaenda kwa watoto, aweza kuwa mtu katika nyumba nzima ni mtu mmoja peke yake amepata hayo maradhi, wengine wote hawana.
Okay.
Yaani si sababu ambayo ya kufanya ugutuke sana.
Okay.
Na pia katika sababu zingine ni mtu kuanguka hivi akajiumiza kichwa katika tuseme kama accident ile imefanyika, yasababisha pia.
Mhm.
Na katika mambo mengine, yani ni vitu vingi tukiingia tutachukua muda mwingi sana kuzungumzia na
Kama kuongezea, pia kuna madawa tunazokunywa. Mtu labda anaumwa magonjwa mengine akapatiwa dawa hizi.
Naam.
Kuna dawa ambazo zina side effect, tunaita side effect ni kama yani dawa imewekwa kwa ajili ya kutibu ugonjwa fulani, lakini inaleta vitu vingine ambavyo havikutakiwa, kama inaleta vichwa, kichwa kuuma yani, au kunywa dawa nyingi pia, mtu anakunywa Panadol nyingi unakuta kichwa kinauma.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Alafu pia kuna saratani, kansa ya kichwa pia. Hiyo kansa ya kichwa pia itaenda itasumbua mfumo wa hizo pande za ubongo ambazo zitasababisha kichwa kuuma. Yaani sababu ni nyingi, yani tuseme tuongee hapa, yani itachukua labda siku nzima hivi.
Okay. Okay. Kwa hivyo yani hiki kichwa yani kikipata usumbufu wa aina yoyote, kama itakuwa katika mfumo wa damu ama katika mfumo wa nerves ama katika kuumiza kama vile ulivyosema mijeledi ambayo inafunika katika ubongo wetu, yani kitu chochote ambacho kitaweza kuathiri, kama ni mfupa, kama ni hizo layers ambazo zitakuwa zinafunika kama nilivyosema, hivyo ni vitu ambavyo vitaweza kusababisha yani maumivu ya kichwa, sivyo?
ndivyo.
Okay, sawa sawa. Sasa pengine tukiangalia katika hizi aina zote ama sababu zote, natumai zipo aina tofauti tofauti, maanake hatuwezi sema kwamba yote italeta aina moja ya kichwa kuuma. Maanake kama mimi ninavyojua kwamba ipo nitaumwa na kichwa hapa, wengine wataumwa na kichwa huku, wengine wataumwa na kichwa huku. So pengine tukiangalia hizi aina za maumivu ya kichwa, kuna aina ngapi na ziko vipi?
Katika aina za kichwa kuna aina nyingi za kichwa za kuumwa, lakini ambazo ziko mashuhuri sana ni kile kichwa cha kawaida ambacho watu waumwa.
Mhm. Naam.
Waweza kuwa waumwa njia yote ya kichwa, yani ni kichwa cha kawaida tu, yakaa katika saa moja hivi, masaa mawili, yapungua ukipumzika, si lazima uchukue dawa.
Naam. Mhm.
Na kuna kichwa chingine watu wengi wao wapata, yani wadhani wanapata lakini hawajapata, ni kichwa cha migraine.
Mhm.
Migraine huwa ya katika side ya kushoto peke yake, hiyo ndio sana wingi ni migraine,
Sana yani, lakini inaweza tokea pia upande wa kulia, lakini kwa sana itokee upande wa kushoto ama basi upande wa kushoto peke yake.
ni upande wa kushoto peke yake migraine mostly.
Okay. Mhm.
Na pia migraine huwa yakaa katika muda zaidi ya masaa 6, masaa 7, yaweza kuendelea siku 2, siku 3.
Naam.
Kuna mara zingine waweza kutumia dawa kama Panadol, waona hazikufai. Sasa tutazungumzia sana kuhusu migraine.
Okay. Mhm.
Pia kuna kichwa watu wengi wasichana wakiwa katika muda wao ule wa mwezi wa kupata hedhi yao wao waumwa na vichwa, sasa hawaelewi kuna nini.
Mhm.
Sasa kuna watu wengine waumwa na vichwa kabla ya kupata hedhi yao, ni kawaida sana, na hiyo kuumwa na kichwa yaanza kabla, lakini wakati ya hedhi hasikii chochote.
Naam. Mhm.
Ikifika ile wakati ambayo atakumaliza hedhi yake, kichwa pia charegea.
Naam. Okay.
Yani si sababu sana mtu kuwa na wasiwasi nao, ni mtu tu ajichunguze mwenyewe aone wakati gani mimi napata kuumwa na kichwa. Ikiwa ni hiyo, itakuwa ni kwa sababu kuna homoni zingine katika mwili ambazo zimebadilika.
Okay.
Sasa kwa sababu wakati huo kuna vitu vingi vimebadilika katika mwili wa msichana, mwili wa mwanamke.
Mwili. Naam. Mhm.
Sasa ni mambo ya kawaida, yani asigutuke sana.
Okay.
Na pia kuna nyingine tunaita allergy.
Allergy ni kitu ambao mtu akila, mtu ama kama vile mwenzangu amesema, madawa ambayo atachukua yamsababisha mtu aume na kichwa.
Naam. Okay.
Na kuna watu wengine wana shida za pua. Watu ukisikia kila mtu anasema ana sinus, ana sinus. Kila binadamu anao sinus, lakini kuna watu wengine zao zimefura, ndio inaitwa sinusitis. Sasa hizo zikifura huwa kama wakati wa vumbi, wakati hivi jua sana, yamfanya mtu ziathirike sana, yamsababisha mpaka kote waumwa.
Zinafura katika kwa sinuses ziko hapa hivi juu, hapa hivi, na wapi tena?
Hapa juu.
Ziko hapa sana, karibu na macho na hapa juu sana ziko hapa.
Kwa hivyo hizi zikifura mtu anaweza muona kichwa vizuri sana mpaka asikie kama kweli kimeuma na kweli ni sinuses ambazo zinaweza tibika, sivyo? Sasa pengine tukiangalia hizo ni aina.
Karibu aina 4 ama 5.
Okay. Kwa hivyo tukiziangalia hapo kama ulivyosema, aina ya kwanza tumesema ni ambayo ni ya kawaida. Pengine katika hii aina ya kawaida tunaweza ingiza mtu ambaye hajakunywa chai asubuhi aanze kuumwa na kichwa, tunaweza sema ni kama hiyo yani.
Yawezekana. Yawezekana kwa sababu kunywa chai ni mazoea ama kunywa kahawa ni mazoea. Ni kama wakati wa Ramadhani hivi watu wakianza kufunga, huwa mtu anaanza kuumwa na kichwa sana kwa sababu wakati huo hajapata chai wala hajapata kahawa.
Naam. Na maji pia. Kama vile ulivyosema maji pia yanaweza sababishwa kichwa kuuma, sio? Kwa hivyo hicho ni kichwa cha kawaida ambacho kinaweza pona mtu akila ama akinywa chai ama akinywa madawa ama akilala, sivyo?
Yeah. Kitu cha kawaida. Sana hatuhimizi mtu atumie dawa wakati huo. Twahimiza apumzike, asijisumbue sana.
Okay. Okay.
Baada ya siku 2 siku 3 mwili ukishazoea kichwa huwa chapotea.
Okay. Haya, aina ya pili tumesema ya migraine, sivyo? Hii ya migraine sasa ndio yani ni kitu specific. Hiyo acha tuiweke kando, maana naona hilo ni jambo ambalo itabidi tumeliingilia kwa vizuri kwa undani. Ya tatu ambayo tumeiongelea vizuri hapo tukasema kwamba ile ambayo inakuja wakati wa hedhi, hususan kwa wanawake, ambayo inakuja kabla ama baada ya hedhi, ambayo inaweza mwathiri mwanamke. Ya nne ikawa
Ya nne ni allergy katika vitu ambavyo vimdhuru mtu katika mwili wake.
okay, mpenzi mtazamaji, hapo tumefikia, bado tuko katika awamu ya kwanza na ndo tumeanza tu mada yetu ya leo. Tukirudi tutaendelea na mada yetu, usikae mbali, tupatane baada ya mapumziko mafupi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Afya Yako, ambapo leo tunajadili kuhusu masuala ya maumivu ya kichwa, jambo ambalo linaathiri watu wengi na ni jambo ambalo tunafaa tulijadili, tulielewe ili tuweze kusonga mbele. Sasa kama nilivyosema pale awali, tulikuwa wapo ambao wameweza kulipitia jambo hili, na dada yetu Halima, pengine ungeweza kutueleza hususan swala la migraines. Kwa nini nataka kuingilia swala la migraines? Kwa sababu katika sahihi wakati wetu wa sasa, hususan katika umri wetu, hii swala la migraine ni jambo ambalo watu wengi wameanza kulilalamikia. Na kama mmenotice yani, na kama mmeona ya kwamba watu wengi yani, akiketi akisimama niko na migraine, akiumwa kichwa niko na migraine, mtoto mdogo ako na migraine. Na ni jambo ambalo nafikiri yani katika masuala ya afya linafaa liangaliwe vizuri. Ushaona? Sasa pengine kabla hatujaingilia ndani zaidi, nataka pengine dada yetu Halima uweze kutueleza yani wewe umepitiaje swala hili la migraine na ilikuwaje kuwaje kivyako wewe?
Mimi yangu ilikuwa imeanza karibu miaka 2 sasa.
Naam.
Ni kitu ambayo iko katika familia yetu, lakini mimi peke yangu nilipata. Yaani ni mtu ambaye wakati huo ilikuwa masomo ni mengi, magumu kiasi, na kukaa sana, kukesha na kutolala vizuri, asubuhi uamka wafaa kwenda klasini.
Naam.
Pia huwa inaanza kama kichwa hivi tu, kichwa tu cha uma peke yake, cha kawaida peke yake, haina chochote, yaanze tu kuuma.
Kitu cha kawaida tu yani. Naam.
Yaani utasema nitapumzika, inaweza kuwa kwa sijalala vizuri ama kitu kama hiyo, ama na vitu vingi katika akili, nafikiria masomo, haja kama hivyo.
Naam.
Sasa wapumzika, lakini waona hakipoi. Kisha baada hapo anza kuchukua Panadol. Panadol yani kipunguze kichwa. Sasa kuna wakati mwingine Panadol kama mimi ilikuwa hainifai. Naweza kuchukua karibu Panadol 8 ama 10 kwa siku.
Kwa siku.
Kichwa tu kitulie. Mpaka mwisho ikawa naumwa na kichwa, naumwa na shingo, hata siwezi kulala vizuri.
Okay.
Kula ilikuwa siwezi, kwa kila kitu ambacho nala natapika.
Okay.
Taa siwezi, macho yangu ilikuwa hayaoni kabisa. Na hata kama ukivaa miwani watu wanaita sunglasses hizi, hata ukivaa bado ndio nataja taa ya kusumbua macho.
Naona kama ni mwingi yani.
Hata fujo kidogo tu, hata mtu kuzungumza na wewe hujisikii kuzungumza, siku nzima ataka kulala, kwa kuwa machovu ni mengi sana.
Okay.
Pia sasa hapo mwisho kasema acha niende kwa daktari. Kwenda kwa daktari akaniambia ni migraine. Sasa nikapewa dawa. Sasa hizo dawa ilikuwa hazinifai. Ikabidi siku ya pili niregee, kwa sababu ilipunguza kidogo maumivu. Kisha nikalala, siku ya pili nikaamka, maumivu yakaregea vile vile. Ikabidi niregee kwa daktari siku ya pili. Uzuri daktari alikuwa ni daktari ambao amespecialize na mambo ya ubongo. Kisha badala ya kupewa dawa safari akaniingiza hospitali, kwa sababu wakati huo walikuwa waona kuwa na infection ambayo inaitwa meningitis.
Okay.
Meningitis ni hii tabaka ambao layers ambao mwenzangu amezungumzia kuwa zimefura, na hiyo yasababishwa na kuingia na mabakteria kuingia ndani ya mwili.
Okay. Katika ubongo wako. Okay.
Katika ubongo wako hapana. Waweza kuingia kwa mdomo, waweza kuingia kwa pua, ama hata waweza kuingia kwa una kidonda mahali hivi.
Yani infection yoyote ya mwili ambayo inaweza panda mpaka ipande katika ubongo.
Kama haijapatwa wakati ara.
Unaofaa.
Pia sasa nikaingia hapo kwa sababu ambao kuumwa na kichwa, kutapika, kuumwa na shingo, hizo zote ni kama maradhi hayo ya meningitis.
Naam.
Asa kujua tofauti, watu chukua, kuna huwa maji ambayo yatoka, hatusemi ni maji kama ni
Aina ya maji yani kabisa.
aina ya maji hivi, lakini kidogo ni tofauti kuliko maji.
Naam.
Huwa yatoka katika ubongo yashuka paka chini katika uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Okay.
Asa hapo watotoa maji katika karibu na kizazi, lakini juu ya kizazi kiasi, yani karibu na
Okay. Mwisho wa mgongo hivi hapa hivi chini.
hapo katika kiuno, juu ya kiuno.
Okay.
Watotolewa hapo, kisha yapelekwa kuangalia kama una bakteria ama hauna, kwa sababu wakati huo walikuwa hawajui nina kitu gani kabisa.
Naam. Okay.
So after hapo yapelekwa, yaangaliwa kila kitu, na kuna wakati wengine waweza kuona kama ambaye macho yako yanaharibika ama kitu kama hivyo. Sababu nyingi huwa sana kwa ni hiyo migraine.
Okay.
Migraine yani ina athari nyingi sana kwa mwili wa binadamu na ni uchungu sana, si kama kichwa cha kawaida.
Okay. Okay.
Sasa watoto siku hizi ukasikia wakwambia mimi nina migraine na nini. Migraine ni mtu ambaye hata ukizungumza naye kama sauti mimi na yeye tutazungumza, hawawezi hiyo sauti kabisa. Wataka hivyo wakae mahali hakuna taa, giza, wamepumzika kimya kabisa, hakuna hata sauti ya mtoto.
Kimya kabisa. Okay.
Hiyo ni kuna dawa zake zenyewe ambazo zitatumia kwa kutumia kwa migraine.
Okay. Kabla hatujafikia katika masuala ya kutibu na madawa yake, pengine turudi nyuma kidogo. Dada yetu ameweza kutaja jambo ambalo nafikiri ni jambo ambalo linafaa liangaliwe vizuri hapa. Wakati yeye alipokuwa anatibiwa, kama ulivyosema dada yetu Halima, kwamba waliweza kuchanganya kati ya migraine na meningitis, sio? Yaani tukiangalia hivyo vitu viwili ni kwamba ile meningitis kama tulivyosema ni mfuro wa zile layers katika ubongo wetu. Sasa hapo iko tofauti ya meningitis na ipo tofauti ya migraine, sivyo? Sasa tuanze pengine, ni jambo lipi ambalo litaweza kufanya meningitis na migraine zikae vitu vya kufanana, na ni jambo lipi ambalo linaweza kutofautisha kati ya meningitis na migraine?
Yaani katika zinavyo present, zinavyoonekana kwa mgonjwa zote zinafanana.
No.
Kwa sababu zote ziko na kichwa kuuma, Yani kama tatizo la taa, yani taa ikija inazidisha kichwa, kelele, shingo kuwa na yani kama ugumu na kushindwa kuzungusha zungusha kama hivyo, yani zote ziko sawa.
Naam. Songesha songesha, naam. Naam.
Yani ili kutofautisha kati ya hii ni migraine na hii ni meningitis ambaye ni yani kuathirika kwa kutokana na vijidudu vya bakteria, yani utakuwa tu uende hospitali alafu daktari wenyewe watatoa hiyo maji inaitwa iko tu nyuma ya mgongo, yani wanatoa kidogo alafu inapelekwa kwenye maabara alafu wanapima ndo wanajua.
Mhm. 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 Siasa. Okay.
Sasa kama watakuta vijidudu, maana yake utapewa dawa za kuua zile vijidudu.
Okay.
Lakini kama ukutwa na migraines unaanza kutibiwa kama migraines.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine okay, sasa hapo kama tulivyosema, ipo tofauti kati ya meningitis na migraine, lakini bado yapo mambo yanayofanana. Sasa tuangalie tu katika migraine hiyo tu, yani peke yake. Pengine ni mambo gani ambayo mimi naumwa na kichwa, mambo gani ambayo nafaa niangalie ili niweze kuwa na shaka ama niweze kujua kama kuna migraine. Yaani ni dalili zipi za migraine ambazo zinaweza onekana katika mwili ya mtu yoyote anayeumwa na kichwa? Yaani aweze kusema hiki ni kichwa cha kawaida, akiweke kando, na hiki ni kichwa cha migraine.
Okay, kichwa cha migraine kinachukua muda mrefu, alafu kinakuwa yani kichwa kinauma haswa, yani kinachukua kama masaa 4 5, mara nyingine inaweza kuchukua hata siku nzima, yani kinauma hasa, umeona?
Mhm. Mhm.
Alafu kichwa hichi cha meningitis kinakuwa kinauma ya, alafu pia kuna kutapika, unatapika, yani matapishi yanakuwa
Yaani hiki ni kichwa cha migraine.
ehe.
Migraine yani.
Migraine ndio meningitis mwanzo ni kichwa ni severe, yani ni kichwa kinauma, kinauma sana, yani kinachukua masaa, kinachukua muda mrefu.
Meningitis kando.
Umeona?
Okay.
Hiyo ni migraines.
Okay.
Lakini
Mhm.
meningitis inakuwa kichwa chake kinauma, alafu pia meningitis inakuja na homa. Umeona? Kwa migraines hakuna homa.
Mhm.
Kwa sababu wale vijidudu wakija kwenye mwili watasababisha homa. So kama ukija na homa pia inaweza kutusaidia kutofautisha kati ya migraines na meningitis.
Mhm. Meningitis.
Umeona?
Okay.
Alafu kingine ni kwamba meningitis iko na yani inawatokea wakubwa, lakini mara nyingi inakuwa inatokea watoto wadogo, yani chini ya miaka 5 hivi kama hivyo.
Mhm. Mhm. Okay.
Nahisi
Okay. Okay, sawa sawa. Hizo sasa ni tumeangalia hizo ni tofauti za kati ya migraine na meningitis, sio? Haya, sawa, tumeweka meningitis kando. Tuangalie hii migraine ambalo ni jambo ambalo linaathiri vijana wengi, yani watu wengi katika si Afrika peke yake, si bara la Afrika peke yake, bali ulimwengu mzima. Sasa tuangalie katika hizi dalili za migraine ni zipi, ili niweze kuzitofautisha na kichwa cha kawaida. Yaani mimi kusema niko na migraine ama ile tu kusema mtu fulani yule ana migraine, ama ni ili niweze kwenda zangu hospitali nisiketi tu nyumbani, ni mambo gani ambayo nafaa niangalie kwa undani?
Si rahisi kutofautisha, yani kumwona hivi mtu useme yule mtu ana migraine, kwa sababu kuna watu wengine uchungu kidogo hawezi kuvumilia.
Migraine. Naam. Kweli sana.
Na migraine
Akiumwa tu kidogo, naumwa na kichwa. That's true. Ni kweli. Wapo. Mhm.
najua wapo, lakini kitu cha migraine huwa waumwa sana.
Mhm. Okay.
Hata uchungu ukifananisha na uchungu wa kawaida na uchungu wa migraine ni tofauti sana, sababu uchungu wa migraine hata kulala hauwezi, kwa sababu waweza kulala hivi dakika 5 ushaamka, kwa sababu wasikia kila mahali kwa uma.
Okay. Mhm.
Lakini kichwa chingine ukilala ukiamka wajisikia uko sawa, uko fresh kabisa, si lazima hata uchukue Panadol wala kitu chochote kuondoa maumivu hayo.
Mhm.
Lakini migraine waweza kuwa umepata na ukalala na ukaamka na bado waona kwamba usingizi haujatosha na bado unaumwa, yani kama hivyo. Na kuna watu wengine kichwa kidogo, yani vile wajua kila binadamu ana namna ambayo yaweza kwa kuvumilia uchungu.
Mhm. Maumivu. Naam.
Sasa kuna watu wengine uchungu kidogo wakimbia hospitali, uchungu kidogo wakimbia hospitali, ama uchungu kidogo wameza dawa.
Mhm. Mhm.
Sasa mtu lazima ajiangalie hichi kichwa, acha mimi tuseme ni mara ya kwanza umepata. Sasa hichi kichwa acha mimi leo nione nikichukua Panadol 2 ya mtu mzima nitapoa ama sipoe.
Mhm.
Kama umepoa na haiendelei tena siku ya pili, na siku ya pili umelala ukaamka vizuri, uko sawa, hauna kitu chochote, hicho ni kichwa cha kawaida.
Mhm.
Lakini migraine waweza hata kwa kuwa wakati mwingine umechukua dawa, na kama ni kitu kikali sana, umechukua dawa na ukalala, unaamka bado unajisikia una maumivu mingi.
Mhm.
Wakati huo nenda kwa daktari, mwambie mimi nina hivi na hivi na hivi, kabla mtu akwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mhm.
Kwa sababu pia kichwa cha kawaida katika taa ni kawaida, haina neno.
Ila kama mtu tu mwenyewe hapendi taa, apenda giza, hiyo ni mambo mengine. Lakini migraine hauoni vizuri kabisa, waona mbili mbili, kama mtu ambaye vile amevaa miwani, akitoa miwani vile waona migraine, mtu yaona kama hivyo.
Mhm. Naam. Mm. Okay.
Na pia watapika.
Okay.
Sasa kuna watu wengine pia uchungu kidogo wanatapika.
Naam.
Sasa hauwezi kusema hiyo ni migraine. Sasa kwa sababu pia kuna wanawake wengine wakati wa hedhi wakiwa na uchungu wanatapika.
Naam. Kweli. Naam.
Sasa hauwezi kusema hii ni migraine.
Okay.
Lazima kidogo ungoje kama siku moja, siku mbili. Kama kichwa bado hakiendi, waona bado mpumzika, wanywa maji mengi, wala vizuri.
Chai umekunywa, hauna stress.
Chai umekunywa, kahawa umekunywa. Na pia kuna watu wengine kwa sababu watumia vitu vyaitwa energy drink.
Mhm.
Hizi energy drink watu wengine waona ni sawa kunywa. Sasa kama hizo energy drink huwa zaleta kuumwa na kichwa kama umejizoesha mwili.
Yaani ukiacha ama ukinywa kwa sana.
Ukinywa kwa sana na pia ukiacha. Kwa sababu pia ni ukosefu wa usingizi.
Okay. Okay.
Migraine huwa sana yaletwa, mara zingine huwa iko katika familia.
Mhm.
Mara zingine tu hivi yaja.
Okay.
Kuna maradhi mengine hayana sababu katika mwili, huwa yaja tu.
Okay.
Na pia mtu ambaye ana migraine kuna vitu vingi lazima ajichunguze kabla aseme mimi nina migraine. Aende kwa daktari. Na pia wakati wengine unaweza kwenda kwa daktari na asijue kidogo una nini, kwa sababu ni mara kwanza yako. Badala ya sisi kukimbia, daktari huyu hajui kitu chochote, kwa sababu daktari hawezi kukupa dawa za migraine kabisa, kwa sababu dawa za migraine zina nguvu sana, na kuna pia dawa zingine zaweza kumwangusha mtu.
Mm. Naam. Okay.
Sasa kwa sababu hivyo lazima angalie, mimi nikakupa kiwango hichi cha dawa, utakuwa vizuri au hutakuwa vizuri. Usipokuwa vizuri, yeye hapo sasa atakuja, atajua atafuatilia vipi. Badala mimi kusema daktari huyu si mzuri, acha niende kwa daktari mwingine.
Okay.
Daktari mwingine pia atafanya kama vile wa kwanza, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi kama daktari lazima tufuatilie.
Naam.
Sasa hapo utakwenda kwa daktari mara kwanza, atakupa dawa, atakwambia rejea baada ya siku 2 ama siku 3.
Mhm. Mhm. Okay.
Kama unahisi vizuri, atajua ataendelea vipi.
Okay.
Kama unahisi vibaya, atakupa madawa mengine ili ikusaidie wewe.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunafikia mwisho wa awamu ya pili na bado turudi tena katika awamu yetu ya tatu. Usiende mbali, tupate mapumziko mafupi. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu cha Afya Yako, na kama tulivyoanza hapo awali, tulikuwa tunaongelea kuhusu maumivu ya kichwa na vipi yanaletwa na nini na sababu zake tofauti tofauti, aina zake tofauti tofauti. Na kama tulivyoongea katika awamu yetu ya pili, na dada yetu Halima ameweza kutueleza kuhusu yeye alichopitia, vile ilivyokuwa kwake yeye na dalili zipi ambazo aliweza kupitia yeye kama Halima, kuonyesha kwamba alikuwa na migraine. Sasa pengine tukirudi tu nyuma ili tuweze kusummarize ama tuweze kwa kifupi zile sababu ama zile dalili, samahani, za migraine ambazo ameweza kuzi highlight. Kwanza dada yetu amesema kuhusu kichwa kinauma, si ndio? Kinauma yani kwa sana, na inaweza chukua zaidi ya kama masaa mawili, matatu, 6, 7, 8, masaa 24, siku moja, siku mbili. Yani inakuwa kichwa ambacho kinauma kwa sana, sivyo? Ya kwanza. Ya pili, ana Anapata shida na mwangaza, sivyo?
Ndio.
Yani ile mwangaza mwingi unamwathiri na inamuongeza uchungu wa kichwa, yani kitu tunaita photosensitive, sivyo?
Ndio.
Yani na kama ulivyosema pia, yani anataka mahali ambapo pako na giza. Na tatu, kelele, sivyo?
Ndio.
Zinamwathiri sana mtu ambaye ako na migraine. Atataka mahali utulivu bila mtu kumwongelesha kwa sauti ya juu ama kelele ya aina yoyote, aenda atulie, anyamaze kimya. Ya nne umesema kuhusu kutapika ambayo inakuja ni kama ina projectile, yani inatoka yani kwa na nguvu, sivyo? Pengine nimesahau gani nyingine kuhusu migraine?
Usingizi.
Aha.
Usingizi inaweza kuwa alala mtu, lakini usingizi hashibi na amka bado amechoka.
Kwa hivyo ana usingizi mwingi ambao bado unaendelea, sivyo?
Alafu pia kama kurudi nyuma, kuna muda nilisema kwamba migraine haina homa, lakini iko nayo pale niliteleza kidogo.
Naam. Okay.
Yeah, migraine zote mbili, migraine na meningitis zote ziko na homa.
Zinaweza kuwa na homa.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo hayo tukiangalia ni mambo ambayo tunaweza yani tukasema mimi nafanya ni zangu hospitali niende nikapimwe vizuri. Maanake hususan wakati wa sasa nimeona vijana wengi ambao wanapoteza fahamu kabisa. Wanapoteza fahamu, yani ikiwashika ndio hivyo wameenda. Yani wana faint, wanazimia kwa sababu ya maumivu ya kichwa ambalo sijui kama pia tunaweza kuiclassify kama moja ya sababu ya yani ya dalili, samahani, za migraine.
Hatuwezi kusema ni katika dalili za migraine kwa sababu vile tunasoma katika kitabu haionyeshi hiyo. Mtu kuzimia huwa kuwa itaje chumvi katika mwili imepungua, sukari imepungua, ama wakati wengine watu wengine tu wanao ugonjwa kuzimia, lakini haiko pamoja na migraine wala kuumwa na kichwa.
Okay. Yani si lazima mtu uzimie kwa sababu ya migraine.
Hazimii
Azimia, yani migraine haileti kuzimia, yani itakuwa kuna sababu nyingine tofauti katika kuzimia.
kabisa.
Okay, sawa sawa.
Naomba kuuliza, unaweza kusema kwamba inategemea na mtu anavyoweza kuvumilia maumivu. Yaani kama mtu anaweza kaa na migraine ikakuwa yaani ikazidi akaumia mpaka akazimia, haiwezekani?
Hapo kwa maoni yangu mimi sidhani, kwa sababu kuna wakati umejua mwili wako umekuwa na uchungu mwingi sana, hauwezi vumilia. Yaani hauwezi kungojea mpaka kipindi ambacho umekuwa na maumivu mingi sana mpaka ukazimia, kwa sababu hapo itakuwa ni wewe mwenyewe huangalii afya yako.
Lakini nafikiri ni jambo la kweli sana ambalo watu wengi yani wanalichukulia ni kama mimi kama niko na uchungu, wewe lazima uelewe kama niko na uchungu kiasi fulani. Lakini jambo la kwamba mimi yani uchungu wangu si uchungu wako, jambo ambalo nafikiri watu wengi wanafaa lielewe.
Kabisa.
Nikisema mimi naumia, kwako wewe yaweza kuwa hauumii na yaweza kuwa kwako wewe haina madhara kwako, lakini kwangu mimi ikawa ni uchungu kiasi cha kwamba inaweza niumiza sana.
Ndio.
Ndio nafikiri.
Yaani sisi kama sisi madaktari hospitali, ukifika mtu anakwambia anaumwa na unamsikia maumivu, unamwambia yaani katika 1 au 10 mpaka 10, yaani wewe labda maumivu yako yako wapi?
Naam. 1 mpaka 10. Naam.
Yaani ili tujue maumivu yako yako kiasi gani. So unakuta mwingine anasema 5, mwingine anasema 10, kama hivyo.
Okay, na hapo watu yani wanatofautiana.
Yeah, wanatofautiana.
Okay, sawa sawa. Sasa katika swala hili bado la migraine ambalo tumesema ndo linaathiri vijana wengi hususan katika muda wetu wa sasa, karne yetu ya sasa, pengine ni mambo gani ambayo mtu anaweza fanya ili yani kwa mfano mimi haipo katika familia yetu. Kama iko kwa familia yetu, sidhani kama iko njia ya mimi kuweza kuachana ama kujipreventisha nayo ama kufanya nisiipate, sivyo?
Ziko njia ambazo waweza kufanya isikupate, kama hii watu kulala kwa giza, kuangalia TV. Siku hizi vijana wengi hawatumii TV, wanatumia laptop.
Kweli.
Kwa giza wakaa hivi kwa usiku.
Usiku wa manane ukae na movie.
Katika giza mwanzo hata si nzuri. Na pia kukaa sana katika kuangalia kile kioo peke yake na madhara yake. Pia simu. Simu, kuna watu wengine hawezi lala bila kuangalia simu usiku. Huweza kuleta madhara. Hata si migraine peke yake. Pia kuna story, kuna mtu alikuwa akifanya hivyo kwa muda kadha mpaka ikamletea saratani ya macho.
Okay. Kwa hivyo ukijiangalia sana inaweza kuathiri. Okay.
Na pia kukesha sana, yani hulali vizuri, waweza kulala kwa walala saa 8, saa 9, na asubuhi wafaa kurauka kwenda kazini, kwenda skuli kusoma.
Hulali vizuri yani.
Hiyo pia yaleta, yani kujijuhudisha mwili yani Sana hata
Unautesa maanake hapo si kujifundisha hapo.
Yaani tunatakiwa tuelewe kwamba yani mwili yetu inafaa ifanye vyote mbili, upumzishe mwili ili uweze kufanya kazi kesho. So ufanyishe kazi masaa mengi alafu upumzishe masaa mawili, itakuletea effect baadaye, itakusababisha matatizo baadaye.
Okay.
Na kitu kimoja nimesahau kusema, katika kuna wasichana wengine kama kuna kitu inaitwa, kuna maji katika migongo, katika mshipa wa yale maji ambayo yatoka katika kichwa. Kuna watu wengine huwa yazidi sana kwa wasichana katika umri wetu hivi, wasichana ambao bado hawajaolewa, bado hawajazaa, lakini katika miaka 21 mpaka 30.
CSF.
Au kuna wasichana wengine kuwa mwili wao umezidi, wamekuwa yani wamejiachilia kiasi, wakaongezeka kwa kilo, wao yawaletea hiyo inuke juu na kisha yawaletea migraines. Kwa sababu hivyo pia ni vizuri yani mtu ajiangalie afya yake, anakula vitu gani.
Okay. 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 Pengine kuna jambo lingine ambalo mtu anaweza fanya ili asipate migraine kabisa?
Inategemea kama mtu, yani inategemea na sababu. Sasa mtu ukiwa hiyo ni migraines, kama ni sababu ya kichwa ni kama ni kutokunywa maji, itabidi unywe maji vizuri. Unatembea kama kwenye nchi zetu za Sudani, unakuta jua ni kali sana. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba kwa siku mchana unakunywa kama chupa moja ya maji. Umeona?
Na pia usikae sana katika
Okay, usitembee sana kwenye jua, unakaa unapumzika ndani, unaingia kidogo, sio kila siku unatoka nje.
okay.
Alafu kingine, yani ndio kama hivyo, inategemea na sababu za nani, za maumivu, ndio.
Za maumivu yale ya kichwa anaweza kuyapata. Okay, sawa sawa. Sasa hapo tumeangalia yani yale mambo ambayo mimi kama Nayla naweza fanya ili nisiweze kupata migraine. Lakini pia tukiangalia pengine nimepata migraine. Yani billahi min dhalik, lakini sawa imetokea, ama kwa mfano wetu sasa kama dada yetu Halima hapa ameweza kupata migraine. Pengine ni mambo gani ambayo ama ni dawa zipi ama ni mifumo ipi ambayo naweza mimi kufuata ama dada yetu Halima ulifuata ama mtu yoyote mwingine mpenzi mtazamaji anaweza fuata ili aweze kupunguza haya maumivu ama pia kujipona. Ipo njia ya kujiponya kutokana na migraine?
Kwa sasa mpaka sasa hii hakuna tiba ya migraine. Ni migraine ni mtu utapewa dawa muda miezi 6 hivi. Utumie hizo dawa vizuri, ukishatumia vizuri, huwa kichwa chenyewe chapungua. Hata wakati mwingine ukija hicho kichwa hakiwi kama vile mara ya kwanza. Yaani ukipumzika chapona, ukinywa maji, ukijiangalia vizuri unapona. Na pia mwili wako yani ujifanye ufanya exercise kiasi, pia yasaidia, yapunguza maumivu ya kichwa.
Okay.
Sababu mwili itakuwa kidogo wa unafanya kazi
Hii exercise wakati unaumwa na kichwa ama wakati ambao hauumwi na kichwa?
wakati ambao unaumwa na kichwa, kwa sababu wakati unaumwa na kichwa sidhani binadamu yote aweza kaenda kufanya exercise.
Hauumwi. Okay, okay.
Ni hiyo, lakini lazima ushikamane na daktari wako. Si kama watu wengi, hata mimi kuna mara zingine tunaweza kuona kwa daktari, uone kwa daktari huyu si mzuri, wabadilisha. Lakini daktari hawezi tu kukupa dawa hivi, kwa sababu kuna dawa zingine kama morphine, kama tramadol, hawezi kukupa bila daktari kutia saini yake ama aeke stamp yake.
Na sababu muayana ya kwa nini unapatiwa kitu kama morphine.
Kwa sababu morphine ni uchungu mwingi sana. Hata ukipewa dawa zingine haziwezi kupunguza huo uchungu. Sasa unapewa hiyo kwa muda labda siku 2, siku 3 mpaka uchungu upungua.
Naam.
Sasa uchungu ukipungua, wapewa dawa kama tramadol. Dawa hizo unapewa utumia kwa muda fulani kama siku 2, siku 3, lakini hizo dawa haupewi bila idhini ya daktari.
Okay.
Na daktari hawezi kukupa dawa hizo hapo hapo, amekuona leo aseme mimi mtu fulani nampa morphine ama nampa tramadol. Lazima akae na wewe ajue huyu ana uchungu kiasi fulani, ama dawa hizi hazimfai.
Ana uchungu kiasi fulani. Naam.
Kama dawa hizi hazimfai, aweza akaongeza kiwango chake, akwambia tumia mara mbili, aweza kuwa akwambia tumia mara moja kwa siku, aweza kazidisha akwambia tumia mara 2 kwa siku. Sasa akishaona kuwa protocol zetu ishapita kiwango cha dawa ambacho tunafaa kukupa, aweza akakubadilishia dawa. Lakini hawezi kufanya hivyo daktari mwingine mpya ukienda kwake.
Naam.
Sasa lazima tushikamane na huyo daktari ambaye tutampata mara kwanza.
Yani kazi ya kurukaruka kutoka kwa daktari mmoja hadi mwingine inaleta shida kwa yani kimadhara na kiafya. Na pia kama nimekuelewa vizuri ya kwamba dawa za migraine si dawa ambazo zinaweza patikana tu kirahisi ukienda katika famasi.
Zinapatikana kwa urahisi, lakini lazima kuwa daktari amekuandikia na ametia saini yake ama stamp yake.
Okay.
Isipokuwa na hiyo huwa hawezi kukupa hizo dawa, hata kama ziko, lakini hawakupi.
Okay.
Yaani inamaanisha kwamba hizo dawa ni dawa kali sana, maanake hazipatiani tu hivyo kawaida. Maanake sisi tulivyozoea siku hizi mtu ukiumwa kidogo watu hawaendi hospitali tena, wanaenda tu pharmacy, wanaambia tu enda duka la dawa nipatie, nasikia hivi, anakupatia dawa Panadol, au kichwa kinaniuma sana nipatie dawa yenye nguvu, anakupatia morphine, yani kama hiyo.
Naam. Mhm.
Lakini sio sawa. Unatakiwa kama unaumwa na kichwa, unatakiwa yaani kama in short ugonjwa wote lazima uende kwa daktari, daktari ndo akuandikie.
Mhm.
Hii tabia ya kuchukua kununua madawa tu yoyote unakunywa inasababisha magonjwa mengine, au inasababisha kwamba ukija kuumwa ugonjwa huo mwenyewe dawa hazifanyi kazi tena kwa sababu mwili wako umezoea madawa.
Magonjwa. Mhm. Umezoea.
Yeah.
Naam. Okay. Sasa hapo tumeangalia mimi kama mgonjwa na zile dawa ambazo tutakuwa nimeenda kuzichukua kutoka katika daktari na pia katika famasi. Na pia tukimalizia swala la mwisho, mimi ama kama mimi ni relative, yani kama nahusiana na mtu ambaye ako na migraine, pengine ni hatua zipi ambazo mimi naweza zifanya ili nihakikishe kwamba ndugu yangu yuko sawa?
Ndugu,
Uhakikishe kuwa dawa zake anachukua kwa wakati wake, na pia uhakikishe asiwe na fikira nyingi, asijitie stress.
Number one. Mhm. Mhm. Mhm.
apumzike vya kutosha,
Mhm. Okay.
Na pia hii kushindamana na watu, fujo, hasira,
sehemu za vyo za kelele nyingi.
ajiepushe na mambo hayo.
Okay.
Kuna vitu kama chokleti hivi, kuna watu wengine hawafai kula kwa sababu kuna kitu muayyan iko ambao katika chokleti ambao yafanya kichwa kiume.
Okay.
Yaani daktari wako mwenyewe pia atakwambia kuna vitu kadha kadha wa kadha usile.
Okay.
Kama kahawa, watu wenye migraine wengi sana hawafai kunywa kahawa kwa sababu nicotine amount yake ni nyingi, inaweza kuumiza
Okay.
Alafu kingine inaweza kuwa ni shida ni macho.
kichwa.
Kwa kama itabidi ni shida ya macho, itabidi aende kwenye shida ya daktari wa macho ampatie miwani ama nini ili kichwa kipungue.
Okay, sawa sawa mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Na mpenzi mtazamaji, hili ni jambo ambalo wewe kama wewe unaweza kumsaidia mwenzako ambaye ana migraine na mfanye akuwe comfortable. Maanake mimi nikiumwa na wewe pia umeumwa. Tupatane tena wiki ijayo hapa hapa katika New Africa TV Swahili. Naitwa Nayla Khamis. Kwaheri.